Shooting. Makocha wa timu hizo walizungumza, lakini kwa upande wa kikosi cha timu ambao ni wenyeji wa mchezo, kwa maana kwamba ya Rajab Mohamed ambaye ni kocha msaidizi wa Ruvu Shooting, yeye amezungumzia hali ya kikosi chao kuelekea mchezo wa hapo kesho, kwa maana kwamba hali ya wachezaji wake.
Sisi tumejiandaa vizuri kutokana na mchezo huu. Tunawaheshimu Yanga, timu kongwe, wazoefu na wapo wanapambana kutaka kutafuta ubingwa, lakini sisi tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kupata pointi 3 kwenye mchezo wa kesho.
Nataka niulize, kesho unaelekea kwenye mechi, lakini nataka tujue, je, kuna wachezaji majeruhi utawakosa ambao walikuwa kwenye first 11?
Ni kweli wapo first 11 ambao tutawakosa kwa mchezo wa kesho, na kuna wapo vile vile wenye kadi nyekundu ambao tutawakosa. Kuna Abdulrahman Musa ni majeruhi, kuna Renatus Kisase naye majeruhi, kuna beki wetu naye Juma Nyoso alipata kadi kule Mwanza tulipocheza, kwa hiyo tutamkosa vile na kipa wetu namba 1 Abdalla Rashid.
Yes, huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Ruvu Shooting akizungumza hali ya kikosi chao, lakini Razak Siwa ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Yanga, yeye ndiye ambaye aliwakilisha klabu ya Yanga kwenye mkutano huo na wanahabari.
Sisi mechi ya kesho tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri haya mapumziko ambayo tuliyapata sisi yametusaidia sana, kwa sababu tumetengeneza game plan zetu ambazo tunajua tutafanya nini. So kwa sisi ametusaidia sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho.
Na kama kuna wachezaji utawakosa kesho?
Wako baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi, lakini hatuwezi jua mpaka hiyo jioni itakuwaje, bado wana train tu polepole, lakini tuna imani timu yote iko vizuri. Kama ni mmoja wawili, wengine wako vizuri, so tumejiandaa vizuri.
Coach, mimi na maswali mawili. Moja, shida ya ambayo imekuwa ikiwa wazi kwa klabu ya Yanga ni striking. Kwa namna gani mmeifanyia kazi katika kipindi hichi ambacho umesema mmetulia, imewapa muda wa kufanya kazi, lakini pia Yanga ilianza na malengo ya kutoa ubingwa. Je, kimahesabu bado mnajiona kitoa ubingwa?
Nafikiri huu ni mpira na chochote kinatokea. Kama tulivyoanza vizuri, baadaye ikawa kidogo tuna matatizo hapa na pale. Same, mpira hujaisha. So sisi tumejiandaa vizuri na kila kitu tumerekebisha. That is why ndo nimesema yale mapumziko sisi yametusaidia sana. So tumejipanga vizuri na watu tu wafike kwa wingi, wataona jinsi ambavyo tulivyojiandaa.
Yes, huyo ni Razak Siwa ambaye ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Yanga. Omari, mchezo wa kesho kwenye records Yanga wanasema Ruvu Shooting wanawaweza, lakini tutazame kiuhalisia, na umesikia moja ya swali la mwandishi hapo kwamba moja ya changamoto ambayo Yanga walikuwa nayo kabla ya mapumziko ya almost 2 weeks ilikuwa ni sehemu yao ya ushambuliaji, lakini pia kuhusia kwenye eneo la ubingwa, of course hizo bado ni hesabu ndefu zaidi. Tutazame approach ya game ya kesho, kwa sababu macho ya wengi yatakuwa kwa Yanga, wata approach vipi huu mchezo, na tatizo lao sugu limekuwa ni safu ya ushambuliaji. Ruvu Shooting nguvu nyingi, na hata ile game ya 2-1 bala lake ilikuwa sio dogo. Matumaini kwa wanayanga kwenda game ya kesho.
Uzuri bwana, hili swali unakuwa tulishawahi kujadili, unajua tulio kusema ipi faida na hasara inayotokana na timu kukaa baada ya kutoka kwenye mashindano kisha wakapumzika. Tukasema kuna faida kwa maana ya wale ambao walikuwa wana weaknesses technically ama tactical, wanaweza wakaenda kwenda kujua namna ya kuzitatua kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini pia tukasema hasara inaweza ikawa kama kutokuwa hamna infrastructure nzuri kufacilitate wachezaji hawa kuwa handled na kuwa managed kwenye kipindi hichi cha mapumziko. Wachezaji wengi wanaweza waka lose focus na wakakata moto. Lakini kwa mechi hizi ambazo tumeziangalia bado nimeona kama VPL bado iko vile vile. Level ya battle unaiona iko kubwa, ushindani uko kubwa, inaonekana mentality imetokana na zile vision ama mission ambazo zipo kwenye mechi zilizobaki. Ukimsikiliza Ruvu wanatokana na kuna wachezaji wanaweza wakawakosa, lakini bado tumetoa kuzungumzia kuhusiana na standing hapa.
Yeah.
Inaonekana kabisa msimamo bado Ruvu hawako safe kwa sababu hakuna mtu ambaye yupo safe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo morali yao bado itakuwa juu kuangalia namna ya kuchukua pointi 3 ama walau basi kutokupoteza kabisa kwa kupata walau alama moja kuendelea mbele. Lakini ukiangalia swali kubwa ambalo uliona aliulizwa ni maswali mawili. Moja, Razak Siwa amelikimbia.
Ubi
Nafikiri amelikimbia hilo la majeruhi.
majeruhi.
Kwa hiyo ni ngumu kuweza kupredict nani ataanza nani hataanza. Tunaweza tukaona kwamba Wachezaji wengi watakuwa wako on form. Nimefuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii, Instagram, nimeona zile footsteps za kama clip kwa wachezaji ambao walikuwa wakifanya mazoezi. Nimeona kina Saido, nimemuona Sapong bado yupo, nimeona wachezaji wote ambao ni key players mpaka Fiston nimeona wakiwa wana train. Kwa hiyo maana yake inawezekana lile swali la attacking kwa namna ya wachezaji waliowasajili kwa ajili ya kusolve tatizo la striking wapo. Kwa namna ya kimbinu wachezaji ambao mipango ambayo kocha Nabi sasa amejiandaa kwenda kucheza, nadhani hii ndio itakuwa mechi ya kwanza kwangu mimi kwenda kutathmini sasa kiwango cha mwalimu kwenye mipango yake, kwa sababu tayari ameshapata muda mrefu wa kukaa na timu na kuwafahamu na kutokuwa na pressure yoyote kwenda kupambana na, yani kutengeneza safu.
Kwenye mipango yake
Kwa hiyo so far naenda kuangalia ile mechi nikiwa namtathmini kocha, lakini pia nikiwa naangalia ile level ya je, Yanga umetoka pale ambapo wameondoka wakiwa mapumziko ama wameongezeka ama wamepungua, ili tuende kusema kwamba tulizungumza aspect mbili ya weakness pamoja na strength.
kocha
Je, hawa wameangukia kwenye weakness ama tumeangukia kwenye strength? Lakini kama wataamua kucheza hizi mechi kwamba unatafuta ubingwa, maana yake hawatakuwa na vikorombozo vingi sana kimbinu zaidi ya kuwa straight kuanza kutafuta ushindi.
zaidi ya kutafuta ushindi, na of course kwa hizi wiki mbili naweza nikasema inaweza kawa pia ni eneo jingine limempa nafasi kubwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi kuweza kuingiza ingiza vitu vyake, na kesho kama ambavyo umegusa, naamini watu wengi pia watakuwa wanafanya assessment ya vitu vipi ambavyo anaweza akawa ameviingiza, ingawa pia mimi kwa upande wangu kama ambavyo swali limeulizwa, eneo la safu ya ushambuliaji tutatazama kama issue ni wachezaji, kwa sababu kama atakuwa ni kocha mwingine wa nne anashindwa kung'amua lile eneo, haiwezi kuwa issue ya mbinu wewe, haiwezekani hiyo.
Ama ni mbinu basi, bye genda hiyo
Kwa hiyo tutatazama kwenye michezo iliyobaki. Yanga kacheza michezo 29.
27, 29, yes, 29, 29, yes, 27 ni Simba eh?
Yanga na 29. Kwa hiyo kabakiza michezo mitano na ndo gurudumu linaenda kuanzwa. 27 ni Simba. Kwa hiyo ngoja tuone namna ambavyo inaweza ikawa. Kwa hiyo kesho ni mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa saa 1 usiku.
Na ni kwenye carpet pale, kwa hiyo nadhani issue ya uwanja itakuwa.
Of course amna issue kubwa sana. Bana, lakini nikujuze tu ni kwamba kikosi cha Simba pia